Naam, makamishna wamesema yao kupitia kwa mwenyekiti Wafula Chebukati mwendo wa saa 11:30 hivi kuhusiana na dosari hususan katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na kura ya ugavana, vile vile kaunti ya Kakamega vile vile kuhusiana na karatasi ya kura ya kiti cha ugavana na hatimaye katika eneo bunge la Kacheliba na vile vile Pokot Kusini. Vile vile wawaniaji viti hivi vya ugavana kaunti ya Mombasa na Kakamega pia wamejieleza kuhusiana na dosari hii, wengi wao wakiwa wamesononeka. Lakini nataka nimkaribishe mgeni Edward Rioba, katibu mkuu tawi la Nairobi, hususan masuala ya wazalendo hapa nchini. Nafikiri pengine swali la kwanza ni kwamba licha ya wao kujieleza, mzalendo ambaye ni Mkenya mpiga kura katika kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kakamega, vile vile eneo bunge la Kacheliba na hatimaye Pokot Kusini, hivi sasa anajihisi namna gani na ushauri wake kwake ni nini, hususan kesho anapoamka kuelekea katika kituo cha kura?
Asante Bwana Nimrod. Kuna jambo moja nataka nikwambie. Unajua watu walitoka sehemu tofauti tofauti za nchi kwenda kupiga kura. Ukienda pale kwa mfano Country Bus unakuta watu wengi walikuwa wanasafiri kwenye magari wanaelekea Kakamega, Bungoma na sehemu zote za Kenya hii. Wengine wametoka hapo wamekwenda Mombasa. Nia na makusudi ilikuwa ni kupiga kura, kupaza sauti, at least waone na wenyewe wamefanya kitu. Leo hii unasikia hizo kaunti mbili uchaguzi umesimamishwa, umesitishwa. Unajua bado wanashangaa, wanajiuliza nafasi wataacha.
Lakini si kaunti kwa ujumla, ni karatasi za kura tu kwa gavana na ubunge.
Ni karatasi zimekuja tofauti za ugavana.
Naam.
Zingine za kawaida zitaendelea kama kawaida, lakini unajua wanajihisi vipi ile nafasi moja haipo? Kwa sababu wakimaliza kupiga kura ina maana watarudi kwenye shughuli zao. Sasa swali linakuja, je, utarudi kuwafuata watu hawa tena wakapige kura, uwabembeleze warudi? Tunajuaje labda idadi yao ni kubwa?
Athari ya dosari kama hii ni ipi?
Ndio nasema athari ya dosari kama hii, unajua wanakuwa hawaamini nini kitatendeka kesho. Hawajui kama labda ni mipango imepangwa, hawajui kama ni vitu vimetokea vya ghafla. Yani kueleza mpaka wakuelewe kidogo inakuwa ni shida. So hapa tume lazima ijieleze kwa umakini ili waweze kuelewa.
Bila shaka hawajatangaza siku nyingine ambayo watajiandaa kwa uchaguzi huu. Bila shaka wanasema watatumia nafikiri wiki hii nzima kujaribu kujipanga na kutangaza siku ambayo wataweza kuandaa uchaguzi huu, ikizingatiwa kwamba kampuni iliyohusika imekubali makosa yake na kwamba itachapisha karatasi nyingine pasi na IEBC kuweza kugharamia karatasi zile. Lakini kwa mtazamo wako unahisi kwamba wengi watajitokeza hata tarehe hiyo mpya ikijitokeza, ama ikiwa itatangazwa?
Itakuwa ni vigumu sana kwa mtu kujitokeza.
Naam.
Kwa sababu gani?
Na pia zungumzia mzigo kwa mtu ambaye amefanya kampeni.
Mtu ambaye amefanya kampeni kwanza sasa hivi ameenda hasara, inabidi arudi tena kufanya nini? Kufanya kampeni tena upya. Swali ni fedha za kugharamia hiyo shughuli atazitoa wapi? Kuna wengine sasa hivi wamemaliza kabisa, hawana chochote. Ina maana anapokwenda tena kwenye kampeni anahitaji fedha. Na ukumbuke kwa mfano gavana anatumia zaidi ya milioni 200 au 300 kwenye kampeni. Ina maana atakapoanza inabidi aitumie pesa the same amount. Anaenda kuzitoa wapi? Ni nani atakayezifidia? Hilo ni swali la kwanza. Pili, wananchi hao ambao wamekwenda kule kwenda kupiga kura walikuwa wamepanga bajeti yao ya kwenda kaa nyumbani siku mbili tatu, afu baadaye arudi kazini kwake. Unajua ni kazi yake amefunga kwa sababu ya kwenda kufanya shughuli ambayo kidemokrasia lazima uifanye. Alafu leo unamwambia arudi tena, na amejipanga labda atatumia kiasi fulani cha fedha afu arudi, kwa mfano Nairobi, mwingine atoke Mombasa arudi huku, aende sehemu tofauti tofauti. Wewe unafikiria atakaporudi itakuwa namna gani? Hapa kwa njia moja au nyingine ni muda atakuwa amepotezewa. Sioni kama watakuwa na mwashawasha au watafikiria mambo mazuri kulingana na hizi nafasi ambazo zimesimamishwa ambazo watu hawatapiga kura.
Naam. Lakini tuzungumzie swala lingine. Na wewe kama mzalendo umezungumza na Wakenya wengi tofauti katika maeneo tofauti humu nchini. Kuna jambo ambalo halipendezi kuona wananchi kwamba wanashambulia magari ambayo yamebeba vifaa vya kupigia kura ambavyo vimelindwa. Hisia zako nzipi hasa kwa Wakenya ambao wanachukua hatua hii mikononi mwao kuharibu?
Kwanza ni makosa.
Naam.
Kwanza ni makosa kwa sababu unaweza ukafanya hivyo ukakuta si vitu hivyo vimekuwa kule ambavyo umevihisia vinaweza kuwa, lakini watu wana mauchungu sana saa hizi. Unajua wakati wa uchaguzi huu ambao ulipita, watu wengi walipiga ile neno suti, kupiga kuanzia juu mpaka chini, wakawa wanaambia ukipiga suti unakuwa umetusaidia, umeturahisishia kazi. Lakini kwangu mimi nimekuja kugundua ile neno suti ni neno la upuuzi, yani nitaita kama upuuzi. Kwa sababu gani? Wengi wabovu walipitia nafasi hiyo. Sasa kuna watu wamekaa wanawasubiria kwenye uchaguzi utakaofanyika kesho, watu kama hawa, kwa sababu wengi walipita namna hii na hawakufanya majukumu yao. Wamemaliza miaka 10 hawajafanya chochote, wanarudi bado na njia zingine, wanasema tuchagueni tukafanye kazi.
Ukumbuke miaka 10 ni siku 3650. Anakwambia hakufanya. Leo anakwambia siku 3651 amekuja na jipya anataka kuja kufanya. Sasa watu wana uchungu na staili hiyo, kwa sababu wengi wao ndio hawa ambao wamekuwa na maujanja ujanja mengi ya kutaka kuona atarudi namna gani. Ndio maana unaona wananchi wanaamua kuchukua sheria mikononi mwao.
Naam. Kuna sehemu ambazo zimepata mashambulizi, nazungumzia sehemu ya Kapedo na Peitom na hata Mandera, hususan katika shule ya Hareri ambapo shule madarasa mawili yaliweza kuteketezwa na shule ile kwa ujumla. Siwezi kusema yale madarasa yalikuwa yametengewa kwa kupigia kura, lakini shule ile ilikuwa imetangazwa rasmi kwamba itatumika katika shughuli za kura. Hofu iko kuhusiana na masuala ya usalama kwa wananchi ambao wako katika maeneo yale. Unahisi kwa sasa hivi wana usalama, wana uhakika kwamba watashiriki kura, hasa ikizingatiwa kwamba katika maeneo kama vile Napeitom ni wodi mbili, Napeitom na vile vile Kapedo, sehemu ambapo walitarajia idadi kubwa ya watu waongeza kupiga kura, hivi sasa inawalazimu kutoroka kutafuta usalama.
Pale kuna mambo mawili. Moja, inawezekana ni ujanja wa wanasiasa wanatumia mbinu ili kuwatawanya wale wapiga kura. Hiyo ni moja. Pili, inawezekana kuna maadui ambao wamekuja kwa ajili ya kuwatishia wananchi ili wasiweze kupiga kura. Lakini mimi nitawaomba wananchi hawa, wao wajikusanye upya, wajitokeze kwa wingi watakapopewa fursa hii ya kuweza kupiga kura, kwa sababu wao wamefuatilia kampeni za wagombea wote, wamewaona ni nani alikuwa anaongea mambo ambayo yanamuhusu yeye. Kwa mfano, ukiangalia maeneo yote ambayo yana utovu wa usalama katika nchi hii ya Kenya, kuna wale ambao wamekimbia wakiwaeleza. Sasa wao katika usikilizaji wao wanapaswa kufikiria mambo mawili. Moja, ni nani aliyekuwa akiongea mambo haya yako ndani ya roho yake. Ina maana atakapokuja kwenye uongozi, atakaposhika hatamu ya uongozi huu, ina maana sisi tutakuwa na amani kwa muda wa miaka 5 au tupate amani ya kudumu kabisa. Nini tatizo linalosababisha sisi tunakuwa tunaishi maisha ya shida na tuko ndani ya nchi hii na nchi hii ni huru? Sasa wao ndio wenye uamuzi huo. Pili, wakiamua kuja kufanya mambo ambayo hayatakuwa ya manufaa, kwa sababu unajua wengine wanaweza kuwa wanakuja katika hisia. Yani usiende kwenye hisia, yani uchaguzi huu usifanye kwenye hisia eti kwamba kwa sababu fulani amesema twende suti au fulani amesema hivi ukawa na ile miemko. Angalia ni nani ambaye anafaa, ni nani atakaye kutekelezea, ni nani atakutengenezea urahisi wa maisha kwa kipindi cha muda wa miaka 5.
Naam.
Hiyo ndio mambo mimi naweza kuambia watu kutoka maeneo yale.
Naam, kwa kumalizia tu kuzungumzia demokrasia, maanake huwezi kusema demokrasia bila kuzungumzia uchaguzi. IEBC imeeleza kwamba iko tayari kuandaa uchaguzi wa huru na haki, na vile vile viongozi tuliweza kuwaona hapa wakija kuthibitisha jinsi hesabu ya kura itakavyokuwa ikiendelea kufikia saa 11 kesho jioni au saa 12. Unahisi viongozi haswa ambao wanawania kiti cha urais waliuza sera zao vizuri kwa wananchi wakaweza kuwaelewa kiasi kwamba kesho tunaweza tukashuhudia angalau historia kwa upigaji kura, kwamba wakajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanamchagua kiongozi ambaye wanahisi sera zake nzuri
Mimi kwanza nasema hivi, kila mtu alikuwa na sera zake. Ina maana kila mtu alikuja kwa wananchi akaomba kuchaguliwa. Ina maana alikuwa na sera anaziuza. So ni kazi ya wananchi kuangalia ni nani alikuwa na sera zinazokaribia na ukweli, ni nani alikuwa na sera za uongo za kutudanganya ili tupate ushabiki. Ninachowaomba wananchi hapa, na kila wakati mimi napenda kuwasihi wananchi wajitokeze kwa wingi. Wingi wao ndio utakaoamua ni nini cha kufanya katika nchi hii. Tunapokwenda sasa hivi kuna shida sana. Nani Nimrod, tumetoka kwenye tatizo la uviko. Miaka 2 tumeteseka. Kuna watu hawajaenda mashambani ujue. Mpaka sasa hivi chakula, nchi haina chakula. Mtu asikudanganye atakuja leo apunguze bei ya chakula nchi hii. Mimi napenda mwanasiasa anayesema kweli, sitaweza kwa kipindi hichi. Anayesema tutapunguza, binashindwa atapunguza kwa mbinu zipi? Kwa sababu chakula dunia mzima watu wanalia chakula. Nchi hiyo ukiangalia Ukraine huko watu wanapigana, na tumekuja kugundua kumbe vyakula vingi vinatoka maeneo hayo. Kitu nitakachowaomba wananchi hawa wamuone ni nani ambaye ana marafiki ambao atawategemea waweze kupunguza ukali wa maisha huu tulionao hapa. Na marafiki hawa ni mataifa ya nje. Ni nani ana uwezo wa kuongea mambo kama hayo? Mimi siwezi kuwachagulia niwaambie fulani ana uwezo huo, isipokuwa wao wakae wajifikirie mara mbili, kwa sababu kesho na kesho kutwa wasiingie kwenye shimo wakaanza kulalamika. Wafanye uchaguzi ulio bora, si bora uchaguzi, ili kesho na kesho kutwa wawe na amani. Mwisho nitakaloliomba kwa wananchi hao, tokeni kwa wingi ili gapu ya mshindi na mshindwa iwe kubwa.
iwe kubwa, na akishamaliza kupiga kura arudi Zake nyumbani, asikae katika kituo.
Hilo ni aende Nyumbani. Kwa sababu gani? Sasa hivi watu wamechanuka, watu wamekuwa wajanja.
Wamestaarabuka, wastaarabu,
Mwanasiasa huwezi kumwambia mtu nenda ukapige kura alafu kae pale unalinda nini? Mimi nimetimiza wajibu wangu wa kupiga kura.
na si kazi yako bila shaka.
Sasa wewe mwanasiasa linda kura zako, si nimekukabidhi?
Asante. Asante sana Edward, naomba tukomee kwa hapo, maana kibaridi pia kinaendelea kuzidi, lakini najua tutakuwa pamoja kesho pamoja na makamishna hapa ambao tutakuwa tunajumuika nao kutupasha mengi tu yatakuwa yanayoendelea, na vile vile wengi ambao tutakuwa tunawahoji majira ya saa 9 hadi mwendo wa saa 2 usiku.
Ndio. Ndio.
Lakini ukumbuke kwamba vituo vya kupigia kura vinaanza rasmi kufunguliwa saa 12. Najua tutakuwa tunakutana na foleni za watu kuanzia saa 10 za asubuhi wakitaka kupata nafasi ya kutumbukiza kura ya kwanza. Sisi hapa katika Chaguo la Kenya tutakuwa tunapiga darubini maeneo tofauti hapa nchini kukujuza mengi tu, lakini kwa sasa tunakomea hapo kwa sasa. Niseme kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa zetu, wanahabari waliokita kambi maeneo tofauti, wapiga picha, wanasa sauti na wenzangu hapo studioni, tunasema asante, manake sasa tunazama, tunawapisha wenzetu waje kuendelea na matangazo haya kupitia lugha ya Kiingereza. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.